Karibuni tena kwenye chaîne yetu Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona aenjo mutu anezifanya au couple inezifanya juu bazale mtoto wa garçon. Okay? Tajiuliza Mungu jua anapana watoto etu etu. Okay. Okay. Ile ni sa tunaenda kanisa, sa tunaenda omba Mungu jua anapana watoto. Lakini ifo najua ke hata Mungu njo anapana watoto inaombaka bwana na bibi bakutane juu ule mtoto mwenye Mungu atabapatia akuwe. Na juu sasa ule mtoto akuwe garçon au akuwe fille, kuko vingine wenye ifo mufanye. Ifo mufanye nini sasa? Njo vile tunataona mwa hii video juu kama uko na bafie tu uanze pratiquer hii méthode, kesho Mungu akupatie ule garçon juu Mungu njo anapana watoto. Okay? Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama njo mara kwanza unaona video yetu, na kuomba uklike kusabonner, uklike ku j'aime, na kama uko na question, uko na swali, uiandike mu commentaire, tutakia kujibia. Kitu ya kwanza juu uzale garçon, il faut ujue kwanza principe yenye inakuwaka. Unaona sa mwanaume anamaliza anamwanga mbegu, okay? Anamwanga mbegu. Muzile mbegu zenye anamwangaka, okay? Mwile liquide yenye anamwangaka, mnakuwa mko mbegu zinezi tosha toka mo garçon na zinezi toka mo fille. Vile ifo na vijua. Sasa ukishamaliza jua kama muzile mbegu mwanaume anatoshaka za kuzala garçon na za kuzala fille, ifo najua sasa vinakuwa aiju mutu azale wa garçon tu alors que mwanaume anatosha zile mbegu zote, vinakuwa aiju mutu azale wa garçon tu na japo iko na besoin ya ba fille. Na njo vile mimi nataka ku expliquer. Alors, kia kwanza mwanaume sana sana maliza anamwangaka mbegu za wanaume na mbegu za kuzala garçon na za kuzala fille. Mais zile mbegu sasa ziko na gisi zinatumikaka. Ba garçon unayua ata maisha normal. Ba garçon njo banayua kimbia sana kushinda ba fille. Si vinajulikana. Wanaume banayua kimbia sana kushinda banamuke. Okay? Lakini banaume ukiona mzuri mwanaume leo akigonjwa tu anapata malaria ile ya grave, na mwanamke anagonjwa malaria ile ya grave, mwenye atakufa mbele ni nani? Ni mwanaume. Wanaume njo wanakuwaka fragile. Donc kama anagonjwa, kama anakutana na shida za nguvu, mwanaume njo anakufa mbele. Na kuile mambegu njo vile vinakuwaka. Donc mbegu za zinazala garçon zinakimbia mbio sana, mbegu zinazala fille zinaenda polepole, mais hazikufaki mbio. Jua nini tunatia hivi vya kukufa sasa vinatokea wapi? Unayua mwile vagin ya mwanamke, mwile sexe ya mwanamke, mnakuwa mko acide, ye banaita acide lactique. Lakini mwanamke ile siku yenye iko mu ovulation, mwakati zake zenye anaweza mimba, ile acide inapunguka sana. Ndio maana unaonaka ule mwanamke anaanza tosha ile kitu iko salulenda, iko atoka mu sexe, iko atoka mu sexe, iko asikie iko na besoin ya kufanya sexe sana, iko na besoin, iko na envie ya kufanya sexe sana. Jua nini? Juu mahormone zake za estrogen zilisha ongezeka sana. Donc ile acide, ile lulenda yenye inakuwa atoka inapunguzaka ile acide yenye iko mu sexe ya mwanamke juu spermatozoïde sasa zitaingia ndani zisikufe sana. Okay? Ile ni principe ya pili. Donc à part ile ma spermatozoïde sasa zinatoka mu sexe zinapanda mu matrice, zinakutana mule na mko acide mwa hivi. Okay? Na sasa zinatoka mule ifo ziende kutana na ile mbegu ya mwanamke sasa njo ovule inakuwa iko kule mu matrompe kule, njo kwa hivi nakutaniaka. Ikishamaliza fanya liai moja, njo ile liai inatoka inakia mu matrice, inakia na njina komala, itatoka mtoto mwenye utazalaka. Sasa juu uzale garçon unafanya hayo. Jinsi tulisema mbegu za kuzala garçon zinakufa mbio, zinakufa bure, okay? Hazijuake résister. Donc juu uzale garçon il faut unangoya siku yenye mwanamke ashakuwa na ile lulenda na aside ishapunguka, njo ufe ma rapport mkutane na mwanamke. Mkishakutana na mwanamke unaacha zile mbegu. Ukishaacha zile mbegu za mwanaume juu azo njo zinakimbia sana, zitakimbia sana, zinaenda kutana na liai ya mwanamke, kisha binakutanana, kisha unakia zala garçon. Okay? Lakini ukikutana na mwanamke mbele kidogo, Na haya ingia mwile siku zake za kubeba mimba, zile atafika msiku za kubeba mimba na zile mbegu za kutoka mo garçon na zilishakufa zamani. Jua nini? Juu tulisema haziwake résister, haziwezake résister. Wakati ikisha pita mingi azo zinajikufia kazo, kisha zinajua résister na zinaenda polepole, ni zile za kutoka mo fille jo zinaenda sasa polepole na ziko résister. Hata mwanamke iko na acide ya hai, azo zinagombana zinajigombana hapo mpaka ile acide sasa inapunguka na ovulation inakuwa ali zinaenda zinakutana na liai zinatoka mo fille. Okay? Hii ni kitu ya pili yenye ifo unajua. Lakini kuko ingine yenye unapasha jua ya tatu. Siku ya tatu yenye unapasha jua, ifo unajua siku za mwezi za bibi yako. Au bibi ifo anajua siku za mwezi zake. Siku za mwezi haya. Unajua leo par exemple ulipata règle. Si vile? Leo ulipata règle. Unapata règle leo tuko le 10, okay? Unapata règle le 10. Kisha unajua par exemple utaongeza pata règle nyingine le 8 ya mwezi ya ine par exemple. Kama ulipata règle le 10 na utaongeza pata règle nyingine le 8 ya mwezi ya kufuata, unasikia ke déjà cycle yako ni ya ma 29 jours. Donc unakamataka ile 29 jours siku yenyewe ungepata règle, kisha unakamata ile 29 jours yenyewe umepata unatosha mo 14. 29 mo 14 ni combien? Ni 15. Donc unakamata sasa unahesabia kuanzia leo, leo le 10 ndio siku ya kwanza, unahesabia siku 15 kuanzia leo. Donc kuile siku itakuwa siku ya 15 hivi itakuwa ni siku gani? Itakuwa ni le 25. Okay? Donc le 25 ndio uko na probabilité ya kufanya sex ukutane na mwanaume juu uzale garçon. Alors habisha yake pale, il faut unayua na vinye unapasha kula juu na mchakula yenye tunakulaka ayo nji inachaka tunakuwa na acide ya mingi mumwili au acide inapunguka mumwili. Chakula yenye inaongeza acide mumwili ni ya wapi? Ni nyama. Unayua unakula nyama, kama unakula nyama mingi maana acide itakuwa ya mingi, et principalement wanaita acide urique. Kama unakulaka samaki sana ongeza acide. Kama unakulaka unakunya pombe itaongeza acide. Kama unakulaka tukama masaucisson, mamikate, unakunya mabitu iko amo masukari ya mingi, vile vyote vinaongeza acide mumwili. Kama vinaongeza acide mumwili, ni kusema wewe ukikutana na mwanaume vitaenda kutana na uko na acide ya mingi pale musex, na zile mbegu za kuzala garçon zinakufa. Zikisha kufa unazala fille. Kisha unajiuliza, ah, mbona mimi nilitumikisha vinyali niambia vinyali sema vyote na vikukua. Vikukua mekuko principe zenye ulienda haribisha. Kitu ingine il faut donc weye hauna besoin ya kukula ile chakula iko amo acide. Ina acha unakuwa na acide mingi mumwili. Par contre uko na besoin ya kukula chakula yenye inapunguza acide mumwili. Chakula inapunguza acide mumwili ni ya wapi? Ni mamboga, okay? Unakula maragi, unakula mboga, unakula sombe, unakula linga, unakula chou, unakula épinard, unakula mboga uchungu, unakula mboga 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 mboga. Unaéviter vitu ya masukari, okay? Juu ukikunya vitu ya masukari vya mingi, unakunya pombe, unakula nyama, unakula masaucisson, unakula vile vyote vya manyama, ifo unaviacha kama unapenda uzale garçon, okay? Kisha kitu ingine sasa, ifo kukunya mai ya mingi. Utasema mai ya mingi tena hai? Il faut kukunya mai ya mingi parce que mai ina neutralisaka acide ya mumwili, na ndio maana soko akoyola na soko akunya mai ya mingi, unaona uko akoyola sana, uko akoyola miko inakuwa clair, inakuwa saa mai juu acide uko na éliminer, uko na itosha. Donc kisha punguza acide na mkukunya mai mingi, vitacha kwanza na ile lulenda ya kukuya ile siku ya ovulation inakia na ni ya mingi. Ikisha kia na ni ya mingi, vinakusaidia inapunguza acide, na saa mwanaume ataachilia mbegu zake mule, anakupatia garçon, unazala garçon, unasikia bien, c'est vile. Ala, kitu ingine sasa, il faut unaweza tumikisha test ya ovulation. So unaijua, unaenda ku pharmacie kana kwa tu saka test de grossesse mwa hivi, unakakamata unakuwa unajipima asubuhi juu uyue kama unatapata ovulation. Juu siku yenyewe unapata ovulation kana kiana mistari mbili, kakisha kiana mistari mbili pale ndio utajua hapa niko mu ovulation, donc il faut niite papa fulani, papa Natasha, papa fulani akuye tukutane juu nizale Mario garçon. Juu wa kwanza alikuwa na Natasha au alikuwa na Dine, Wa pili il faut ikuwe Fabrice, nizale Fabrice au nizale bona ile majina yote yenyewe mnatosha ku Google, si unazijua. Okay. Donc unasikia que kuzala garçon haiko hata vitu ya nguvu, mais batu njo habayuake principe ya kutumikisha. Alors kitu ingine yenye ndezi ongezea ye nitaenda na mimi nasahau, il faut unaéviter ma infection. Unaona ma infection wanamke wanazoea gonjwa ina ile inaacha acide inakuwa ya mingi mu sexe. Ndio maana unaonaka mwanamke saa aisha kuwa na mainfection anaanza tosha mabitu vya yuko na harufu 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 harufu, ni acide yenyewe ishakuwa ya mingi. Donc il faut unaanza jitunza mainfection mbele ya wakati na una pratique principe zote za kukusaidia kujilinda ma infection. Kama hii video ilikusaidia, unajua, cliquez ku s'abonner ou cliquez ku j'aime et moi je te dis à très bientôt.